Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Pengine umekata tamaa baada ya kupata changamoto ya maradhi ambayo pengine umeenda hospitali mbalimbali na kukatishwa tamaa na kuelezwa kwamba kwa changamoto hii ulionayo hakuna namna yoyote, hakuna dawa yoyote, basi wewe utabaki kuishi hivyo na maradhi hayo. Basi tukushauri ama tusikilize sisi, Mungu anatutumia kwa ajili yako. Hakuna maradhi ambayo Mungu hajaleta namna ya kuweza kusaidika. Kuna watu wamekuwa wakiteseka na shida ya homa ya ini, hepatitis B, C, D, E, kwa maana nyingine maradhi ya homa ya ini. Na katika maradhi ya homa ya ini yamekuwa yatibika katika hospitali tulizozoea, ni kwa sababu ya changamoto na mazingira ambayo pengine ndivyo yamepelekea upande huo kushindwa kuondoa changamoto hizo. Lakini kwenye tiba asili, tiba mama ambayo utaipata Song'wa Traditional Clinic, utaweza kusaidika. Mungu tunashukuru anatutumia na wengi wameponywa changamoto hiyo na wako salama kabisa. Labda tuweze kuelewa homa ya ini ni ziko za aina ngapi na mtu anapataje? Kuna homa ya ini aina mbili. Shida ya homa ya ini ya kwanza ni ile ambayo unaweza ukaipata kwa lifestyle ya maisha ambayo pengine wewe unaishi, pengine kwa kujua ama kwa kutokujua. Mfano, kuna wale ambao wamepata shida ya homa ya ini kwa sababu ya kutumia pombe kali kupita kiasi, hivyo ikapelekea wakapata shida ya homa ya ini ambayo tunasema hii ni homa ya ini ya kawaida. Lakini pia hao hao pia lifestyle ya homa ya ini ya kawaida, wale ambao pengine wamekuwa wavutaji sigara kupita kiasi, pia hawa ni watu ambao wanaweza kujikuta wakaingia kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa homa ya ini, aidha kwa kujua ama kutokujua. Lakini hii ni hatari sana kwa kutumia pombe kupita kiasi, inaweza au sigara kuvuta sana, inaweza kuhatarishia ukapata shida hii ya homa ya ini. Lakini pia kuna watu ambao wamepata shida ya homa ya ini kwa kunywa kitu chenye sumu au kulishwa sumu. Kwa hiyo unapokunywa sumu yoyote mwilini, kwa sababu ini ina kazi ya kuchuja sumu pia mwilini. Kwa sasa unapokunywa sumu kwa wingi, ini lazima, unapokunywa sumu lazima ini itapokea ile sumu, na mwisho wa siku ini litaweza kuathirika. Kwa hiyo kuna waliopata shida ya homa ya ini ya kawaida kwa sababu ya kuwekewa sumu au kunywa sumu au kula chakula chenye sumu, kwa hiyo wakajikuta wakaingia kupata shida hii ya homa ya ini ambayo tunasema ni ya kawaida ya aina ya kwanza. Kwa hiyo kuna hii tunasema lifestyle ya mazingira ambayo tunaishi wenyewe. Hii inaweza kupelekea ukapata shida hii ya homa ya ini ya kawaida. Lakini pia hii homa ya ini ya kawaida pia vile vile haina tiba kwa hospitali za kizungu ambazo tumekuwa tukizoea siku zote kwenda kutibiwa, ambapo tunapata changamoto za maradhi au madhaifu ya aina yoyote. Lakini tuna shida nyingine ya homa ya ini ya pili ambayo ni ya hepatitis. Hepatitis hii ina vikundi tu, ina hepatitis B, C, D, E. Zote hizi ni aina ya homa ya ini itokanayo na virusi na virus. Hii hepatitis B au C au aina ya hepatitis hii yote ni ugonjwa ambao unaupata kutokana na virusi. Na virusi hivi tunasema inatokana na njia ya majimaji, vinasambaa kwa njia ya majimaji. Kwa maana ya kwamba unaweza ukakutana mtu majasho na mtu mwenye ugonjwa huu, majasho ya yule mtu mwenye ugonjwa, basi ana uwezo wa kukuambukiza ugonjwa huu wa homa ya ini. Lakini pia unaweza ukaambukizwa ugonjwa wa homa ya ini kwa kufanya si romance na mtu mwenye ugonjwa huu. Hiyo pia inaweza kupelekea ukapata homa ya ini. Kwa hiyo kwa njia ya majimaji yoyote ile, kushikana na mtu jasho la mtu mwenye ugonjwa, kupeana romance, sex, kuzaliwa, mtoto anapozaliwa na mzazi mwenye ugonjwa wa homa ya ini, anaponyonya maziwa, anapozaliwa, ile majimaji, yote haya yanaweza kapelekea ukapata ugonjwa wa homa ya ini. Na huu ugonjwa wa hepatitis huu hauna tiba katika hospitali za kizungu ambazo tumezoea kukimbilia siku zote.
Na watu wengi wanapokuwa wanakatishwa tamaa, wakienda kule anaambiwa pengine baada ya miezi 3 urudi tuangalie kama virus wamekuwa chronic, ili tukuanzishie dawa, au miezi 6 tuangalie. Like end of the day, mwisho wa siku unakuta virus wanaendelea, na mwisho wa siku wanaanzishiwa dawa ambazo za kila siku ambazo ni kama supplement, sometimes you can call it, kwa sababu unaendelea maisha yako yote. Ni hizi za ARV ambazo unakuta wanatumia wenye maambukizi ya HIV. Kwa hiyo hii sio kwamba unapewa tiba, bali unapewa supporter kwamba ikusaidie baadhi ya maradhi ya hapa na pale. Lakini tunapozungumza sisi Song'wa Traditional Clinic, Dr. Damaki, Mungu ambaye anatutumia kwa ajili yako wewe, ni kwamba sisi tuna dawa ambayo inatibu tatizo kuondoa moja kwa moja, kwa maana ya kuondoa wale virus, na baada ya kumaliza dose utakaa siku 7 na utaenda kupimwa na utakutwa negative, kwa maana huna maambukizi kama ulivyokuwa mwanzo kabla hujaumwa. Na baada ya hapo utachoma chanjo ili usiweze kupata maambukizi. Na kwa nini tunasema ni muhimu kuchoma chanjo? Kwa sababu ugonjwa huu kama nilivyosema unaambukizwa kwa njia ya maji maji. Yawezekana wewe umepata ugonjwa huu, lakini sasa ukapata tiba kwetu, ukatibiwa na ukapona. Halafu mwisho wa siku ukarudi kuishi na jamii ile ile ambayo ulikuwa unaishi nayo wakati unaumwa. Sasa yawezekana katika wale jamii ulikuwa unaishi nao kuna mmoja aliyepata maambukizi, ulimwambukiza labda. Na katika kutibu sisi hii changamoto ya homa ya ini tuko na package mbili. Package ya kwanza ni ya siku 14, ambayo hii ni kwa mtu ambaye ameenda kupimwa na akaonekana ana changamoto hii ya homa ya ini, lakini hana dalili ama viashiria vyovyote vya kuonyesha kwamba anaumwa. Maana yake kwamba amepimwa tu, alienda kuongeza mtu damu au alienda anataka kusafiri akapimwa akaonekana na changamoto ya hiyo homa ya ini hepatitis B. Sasa anapokuwa na changamoto hiyo, maana yake kwamba hana dalili ya kuonyesha anaumwa. Mtu huyu anatumia package ya siku 14 na kuweza kupona kabisa baada ya siku 14. Lakini mtu ambaye amepimwa akaonekana na changamoto ya hiyo homa ya ini, lakini ana dalili aidha maumivu ya mbavu upande mmoja, au tumbo kujaa, au kuwa na manjano kwenye baadhi ya viungo vyake vya mwili, aidha kwenye kucha, kwenye macho, au mkojo kuwa manjano sana, au choo kuwa kama makamasi makamasi. Basi mtu akishakuwa na dalili kama hizi hapa, basi huyu mtu itamlazimu atumie dozi ya siku 14, no, siku 21 ili aweze kupona. Kwa hiyo tuna package mbili kulingana na mabadiliko au vile alivyomuhusika. Siku 14 mtu ambaye ana dalili yoyote au viashiria vyovyote, na ya siku 21 mtu ambaye ana dalili kama ambavyo nimeweza kuzielezea. Lakini vile vile yule ambaye hana dalili ana uwezo wa kutumia siku 21 ile full, nini tunasema full dose, ile dozi kubwa ambayo inakuwa ni nzuri pia zaidi kwa sababu pia ukuta hajui mle ndani virus wameshambulia kiasi gani. Lakini dawa yetu tunaposema kwamba tunaitibu kupona tatizo hili la homa ya ini hepatitis B, lakini hata kama kwamba uko na virus wengi lakini hauna dalili, basi itakulazimu kutumia dozi ya siku 14. Lakini unaweza ukawa na virus wako umepimwa wako kidogo, lakini tayari uko na dalili ya dalili hizo nilizozizungumzia, basi itakulazimu utumie dozi ya siku 21, kwa sababu dalili ndio inatuonyesha sisi kwamba huyu mtu atakuwa aende kwenye stage ipi. Kwa sababu kuna watu inaweza akawa na virus kidogo, lakini immunity kinga zake zimeshuka zaidi, kwa akaanza kushambuliwa na dalili zikaanza kuonekana. Kwa hiyo tukushauri kama pengine umekuwa ukiaminishwa hakuna tiba ya homa ya ini hepatitis B au homa ya ini ya kawaida, hata kama umefika kwenye stage ya tumbo limevimba, limejaa, hauwezi kula, umekonda, au mwili huwezi kula chakula chochote, umenyong'onyea, tutembelee. Tuko na dawa yetu Magida ambayo inatibu tatizo la hepatitis B, homa ya ini. Lakini tuna Nkanya ambayo nilikwambia, Nkanya Plus ambayo inatibu homa ya ini ya kawaida. Wote hata kama imevimba, imefanya chochote, utatibika na utapona. Wengi wametibiwa na wamekwisha kupona. Homa ya ini hepatitis B inatibika na unapona. Kwa hiyo, lakini tunatahadharisha, ni vizuri kama wewe uko na mwenzi wako au unaishi katika ile familia ukagundulika wewe una changamoto hiyo, basi ni vyema ukaenda kumpima na mwenzi wako au familia yako kujua kwamba Wewe ulipokuwa na hii changamoto haujaambukiza familia yako, ili kama hawajaambukizwa vizuri wakapata chanjo, lakini kama wameambukizwa vizuri basi mkapata tiba zetu za asili ambazo zinatibu kupona kuliko kuendelea kutumia tu dawa ambazo zina kusapoti tu kwa maisha yako yote. Song'wa Traditional Clinic ni taasisi ambayo imesambaa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa Tanzania makao makuu yake ni Kilimanjaro Moshi, maeneo ya Kibosho Road. Lakini pia tuko Arusha maeneo ya Banda Mbili Mbauda. Lakini pia tunapatikana Dar es Salaam Mbezi Mwisho karibu na stendi ya Magufuli. Lakini tunapatikana Morogoro pale Mazimbu karibu na mahakama ya Mwanzo. Tunapatikana Dodoma Emmaus ya kwanza karibu na shule ya Anglikana DCT. Lakini pia tunapatikana Shinyanga maeneo ya Kahama mjini. Lakini tunapatikana Mwanza Buzuruga karibu na shule ya msingi. Tunapatikana Simiyu Maswa pale Mnadani B maarufu kwa Mama Alfonsi. Lakini tunapatikana Mbeya Nzove pale. Lakini tunapatikana Kigoma mjini pale. Lakini tunapatikana visiwani Zanzibar Fuoni, kituo cha Fuoni pale. Ukifika pale utapata pia huduma. Lakini tunapatikana nchi mbalimbali. Tunapatikana Nairobi Kenya, Mtua pale, tunapatikana Zambia Ndola, tunapatikana na Botswana, maeneo ya Menmo pale Gaborone. Lakini tunapatikana pia South Africa Pretoria, lakini pia tunapatikana Lubumbashi Kongo, lakini tunapatikana nchi mbalimbali. Malawi pale Mzuzu utapata huduma. Kwa hiyo tukushauri, kama ni wewe, ni ndugu yako, pengine amekata tamaa, ameaminishwa hospitali hizo zingine kwamba hakuna tiba, tukwambie Mungu hajakuacha peke yake. Yawezekana wewe umetusikia, lakini unamjua mtu ambaye ana changamoto hii, basi kuwa msaada wa uponyaji, kwa maana ya kumpa taarifa ni wapi ataweza kusaidika changamoto yake hii. Atakapokuja baada ya wewe kumweleza na akapona, wewe ndio tabibu wa kwanza, maana bila wewe asingetujua sisi. Maana sio kila mmoja na smartphone, si kila mmoja anaweza akatukuta habari yetu. Unaweza kuwa na smartphone lakini hujapata nafasi ya kutusikia. Lakini wewe uliyepata nafasi ya kutusikia, ni Mungu ameamua kukutumia wewe kwa ajili ya kusaidia wengine. Unaweza kutupigia simu kwa namba zetu ambazo ziko. Kama uko Tanzania unaweza kuanza na 0752 62 92 52. Lakini kama uko nje ya Tanzania utaanza na +255 alafu namba yetu hiyo utatupigia ili basi uweze kusaidia. Lakini unaweza kutembea kwenye mitandao ya kijamii. Instagram utaandika Song'wa Traditional, lakini Facebook utaandika Damaki Herbal, lakini YouTube utaandika Damaki TV. Utaingia hapo utaona video za mafundisho mbalimbali utajifunza. Lakini kwenye website utaandika www.damakiherbalclinic.co.tz. Utapata elimu mbalimbali pale ambazo tumezitolea mafunzo. Na Song'wa Traditional tunatibu magonjwa mengi sana. Na sisi tumekuwa tukisema kwamba sisi sio wale wale, afya yako jukumu letu.